Wakenya, leo ni siku moja ya huzuni sana, tukiangalia yale matokeo ambayo imetoka Nairobi siku ya leo, ambapo serikali inajifanya haitambui katiba katika hii nchi. Ni siku ya hofu kuona polisi wakishirikiana na goons kupiga waandamanaji ambao who are just exercising their constitutional right ya kufanya maandamano, to disrupt peaceful protests by innocent Kenyans. Ile kitu ambayo imeniudhi sana ni kuona hao vijana hao wa hizo magenge wakitishia Wakenya wakiwa katika makao makuu ya kaunti ya Nairobi, City Hall. Tunasikia Gavana Sakaja ukitajatajwa. Tumesikia viongozi wamekaribia huyo William Ruto wakikutuma wakikwambia eti uhakikishe Nairobi umeilinda. Lakini unailinda kwa nani? People who are protesting peacefully. Sakaja, let me take you back to 1990s. Maybe haukuwa umezaliwa ama ulikuwa mdogo sana. Wakati wa serikali furumu ya Moi, ambaye ni mwalimu wa huyu William Ruto wa siasa, viongozi ambao walikuwa wazalendo, ambao walijitokeza kupambana na serikali hiyo ya Moi na KANU, akina James Orengo, akina Modairo Muganga, huyo Raila Odinga huyo ambaye sasa amenyamaza because he's observing table manners, Koigi wa Wamwere na viongozi wengine wengi sana ambao walikuwa katika hizo harakati. Tunakumbuka huo wakati kuna mbunge ambaye ni Mluhya kama wewe, ambaye alikuwa mbunge hapo Nairobi Westlands. Alifanya tu venye mnafanya leo, akatengeneza genge lililojulikana kama jeshi la mzee, ambao kazi yao ilikuwa ni kama hii mnafanya saa hii. Walikuwa wanapiga wanaharakati, kuwaua na kuwahangaisha, polisi wakiangalia, wakiwasimamia. Siku moja karibu waue Reverend Timothy Njoya nje ya bunge, polisi wakiwa hapo. Huyo mbunge saa hii ni mzee na hasikikangi mahali, na kwa sababu unamjua, mtembelee uangalie maisha yake venye inaenda, kwa sababu hii nchi, hii maisha, hii dunia, ufanya yale maovu yote unafanya, malipo ni hapa hapa duniani. Hiyo wakati huyo mbunge alikuwa na ile power Nairobi, alikuwa anafanya venye anataka. Leo hii hakuna mtu anamsikia, kwa sababu power inakuwa na mwisho yake. Hata hii yako ya governor very soon hautakuwa nayo. I can assure you by 2027 you will not be the governor of Nairobi. Hiyo uchaguzi ya 2027 you go home. So ile mambo yote unafanya saa hii, ujue by 2027 mwezi wa 9 utakuwa raia wa kawaida. Utakuwa raia wa kawaida. Na kama hilo jeshi la mzee liliisha, hata hii jeshi ambazo iko Nairobi saa hii inapiga watu innocent itaisha. Hii inaimbia Wakenya innocent itaisha. How do you guys feel mkiangalia polisi akipiga ahoka risasi mtu ambaye anafanya biashara yake ya kuuza mask to feed his family, to feed his family? Watoto wake wanagojea unga, badala ya unga wamepelekewa machozi. Wanagojea baba yao aende nyumbani, baba yao ataenda city mortuary. How do you feel? How do you achieve? To our police officers, you can kill ukiwa umejificha ndani ya helmet, ukiwa umevalia mask, but I can tell you, ujue kuna Mungu mbinguni ambaye anaona ndani ya hiyo mask, ndani ya hiyo helmet. Na ndio unaweza kuzunguka vijiji yote uangalie police officer ambaye amekuwa katika hiyo mambo, Ni vigumu sana ukute a police officer ambaye amenawiri katika maisha. Saa zingine juu ya hizi maovu ambazo mnakanga mkifanya. Kwani utafanya hiyo kazi miaka ngapi? One day you will not be there. Na watoto wako watakuwa. Jichukueni laana mkipelekea watoto wenu. Hakuna kitu ya duniani inaenda mbinguni. Malipo ni hapa hapa. Mwage damu, very innocent people wakufe. Mumwage damu ambayo haina hatia. Malipo ni hapa hapa duniani. Hapa hapa duniani.